Nirudie tena tangazo hili ya kwamba Yesu yuko hapa, Roho Mtakatifu yuko hapa na Mungu Baba yuko hapa. Kwa hiyo itakuwa siku nzuri. Hebu andika somo letu la leo ni mikataba ya damu. Mikataba ya damu. Kwa maana nyingine unaweza ukaita maagano ya damu, kwa sababu mkataba, jina lingine la mkataba unaitwa agano. Mkataba au agano. Kwa hiyo hata Biblia yetu tunayoisoma ambayo ni neno la Mungu imegawanyika kwenye mikataba miwili au maagano mawili, agano la kale na agano jipya. Amen. Agano la kale na agano jipya, au mkataba wa zamani na mkataba mpya. Mkataba wa zamani kwa nini? Kwa sababu kuna mkataba mmoja ambao unaanzia kule kwa Musa, alafu kuna mkataba mwingine unaoanzia kwa Yesu Kristo. Kuna mkataba mmoja ulikuja ambao wenyewe unatimizwa kwa sheria, alafu kuna mkataba mwingine ambao mkataba huo ulitupa sababu au ruhusa, ulituletea kitu kinachoitwa neema. Haleluya. Mkataba wa zamani au agano la kale linatekelezwa kwa kutumia dhabihu za damu ya wanyama, lakini agano jipya linatekelezwa kwa kutumia dhabihu au linasimamiwa kwa kutumia dhabihu ya damu ya Yesu Kristo, damu takatifu, damu ya mwana wa Mungu. Haleluya. Kwa hiyo, kwa nini mikataba? Kwa nini mikataba kwanza? Mikataba ni makubaliano wanayofanya watu wawili au zaidi. Mikataba ambao wanafanya kati ya watu na Mungu au kati ya watu na mashetani. Lakini lengo lake ni kukubaliana namna ya kutekeleza jambo fulani. Ni lengo lake ni kukubaliana namna ya kuendesha jambo linalohusu pande zote mbili. Na kimsingi mkataba huwa hakuna mkataba wa upande mmoja. Mkataba lazima uwe na sehemu hizi mbili. Haleluya. Mikataba, sasa sisi tumezoea ile mikataba. Unakuta mkataba wa kuuziana kiwanja. Unakuta kwenye mkataba imeandikwa ya kwamba kwa lengo la mkataba huu, kwa lengo la mkataba huu, for the purpose of this agreement, for the purpose of this testament, wewe utaitwa muuzaji, mimi nitaitwa mnunuzi. Alafu kuna sehemu siku hizi imekuwa maarufu na usipoweka hiyo watakusumbua. Kuna sehemu unakuta mkataba umeandikwa, mkataba huu umefungwa leo na utahusu huyu aliyeufunga mkataba Eric Ainea Shoo na kanisa la Ufufuo na Uzima Dodoma, na mkataba huu utawahusu mawakala wao pamoja na watoto wao na warithi wote watakaofuata baada yao. Kwa mtu akiwa anakuuzia kiwanja anataka kujiridhisha kwamba kimkataba hakuna mtoto wako atakayeinuka kesho aseme ya kwamba hiki kiwanja kilikuwa cha baba yangu, kwa sababu baba anapoingia kwenye ule mkataba anawaingiza na mawakala wake. Kwa hiyo hakuna mtu atakayekuja akasema mimi ni wakala nimetumwa na familia ya Eric Shoo kuja kudai jambo hili. Alafu inawahusisha na warithi. Hakuna mrithi yeyote atakayekuja kurithi kitu ambacho tayari kimkataba kilishauzwa. Kwa hiyo unakuta sasa ya kwamba kumbe mkataba haumuhusu mtu mmoja, unamuhusu huyo mtu, unahusu watoto wake, unahusu wajukuu, unahusu na warithi wake wote ambao watakuja baadaye. Sasa mikataba kama nilivyokuambia inaweza ikawa ni kati ya mtu na mtu, au ukafanya mkataba kati ya mtu mmoja na Mungu au mtu akafanya mikataba kati yake na shetani. Na hakunaga mkataba ambao ulishawahi kufungwa kati ya Mungu na shetani, ingawa ni sehemu mbili pinzani. Hawajawahi kufika mahali wakakubaliana ya kwamba safari hii Mungu ameona kuna umuhimu wa kukubaliana makubaliano ya kudumu na shetani. Huwezi kuona mkataba wa namna hiyo. Lakini mikataba iliyofungwa kati ya mtu na mtu unaiona kati ya Daudi na Yonathani mwana wa Daudi, unaiona mikataba hiyo ipo. Mikataba iliyofungwa kati ya mtu na Mungu, unaona Mungu anafanya agano na Abrahamu, Mungu anafanya agano na Nuhu, Mungu anafanya agano na Yakobo, Mungu anafanya agano na Isaka. Unakuta haya maagano kati ya Mungu na wanadamu yapo, na maagano pia kati ya wanadamu na shetani utayaona ya kwamba kuna watu kabisa ambao wamefunga mikataba yao na shetani, ambayo na yenyewe tutaiona leo. Wachawi wote, waganga wote wa kienyeji, wasoma nyota ambao kwenye dunia yetu wako maarufu, walikuwepo tangu zamani, na wale wana mikataba yao na shetani. Huwa walishakubaliana na shetani ya kwamba ukinionyesha mambo ya watu mimi nitakutolea kafara za aina mbalimbali. Sasa mikataba pia, mikataba imegawanyika aina tatu. Kuna mikataba ya maneno, watu wanakubaliana kwa maneno tu, na hiyo mikataba ya maneno ndiyo iliyojaa leo kwenye jamii yetu. Haleluya! Na wakati mwingine watu wakiwa wanajifunga kwenye hiyo mikataba huwa hawajui ya kwamba wameingia kwenye mkataba, kwa sababu si ni maneno tu, si ni maneno tu yamesemwa. Unaangalia mkataba kwa mfano uliofanyika kati ya Yakobo, kati ya Yakobo na Esau. Siku moja Esau mtoto wa Isaka karudi kutoka kuwinda. Alivyorudi ana njaa, akakuta mdogo wake Yakobo amepika chakula. Biblia inasema amepika chakula cha dengu chekundu. Jamaa alipokiangalia akakitamani, akaanza kumuomba, akaanza kunegotiate. E bwana, naomba unipe chakula kidogo nile. Yakobo akamwambia hakuna, there is no free lunch in the world. Ni lazima kila kitu unachokitaka na unachokipata ukilipie. Akamwambia dengu hii nailipiaje? Akamwambia so simple my brother, nipe mimi uzaliwa wako wa kwanza, haki ya uzaliwa wa kwanza iwe ya kwangu, mimi nikupe chakula. Jamaa akamwambia mimi by the way ninakufa na njaa, haki ya uzaliwa wa kwanza itanisaidia nini? Jamaa akamwambia weka mkataba, niapie ya kwamba kuanzia leo hauoni mahali popote walipoandika, hauoni wakichanjiana damu, hauoni wakienda kutoa kafara kwenye madhabahu kusema hii kafara itakuwa shahidi kwenye mkataba wetu. Yalikuwa ni maneno tu, maneno rahisi ya kwamba Bwana niapie ya kwamba kuanzia leo mimi ndio mzaliwa wa kwanza. Isaka akamwapia akamwambia na kuapia. Kama ingekuwa ni leo angemwambia wallahi tena kuanzia leo wewe ndio mzaliwa wa kwanza, ninakuapia kwa jina la nani, haki ya nani, wewe ndio mzaliwa wa kwanza. Yakobo akachukua chakula akampa, ikawa mkataba huo umefungwa. Hata unayajua maisha yao yalivyoendelea. Wakati wa kubarikiwa ulipofika, ilibidi Yakobo abarikiwe kwa sababu ndio mzaliwa wa kwanza. Wakati Mungu anatengeneza agano la kutoka kwa Isaka kwenda kwa watoto wake, anafunga agano lile na Yakobo kwa sababu yeye ndio mzaliwa wa kwanza, kwa sababu ya mkataba au agano alilolifanya na ndugu yake Esau. Haleluya. Kama unanielewa na kunifuatilia sema amen. Lakini kuna maagano au mikataba inayosimamiwa na kafara. Kwa hiyo mikataba inasimamiwa na kafara. Mtu anakuambia ya kwamba tuweke jambo hili liwe shahidi kwetu, tutoe kafara labda ya chakula, tutoe kafara ya vitu, tutoe kafara labda ya nyumba, ili iwe shahidi ya kwamba mimi na wewe leo tulikubaliana.
Kwa tunaona mikataba mingine ya kafara, lakini kafara hizo zinaondoa kafara za damu. Alafu tunaona mikataba au maagano mengine yanayofanyika kwa damu, kwa kutumia damu. Haya ndio nataka niongee na wewe siku ya leo. Yale mengine tutayaongea siku nyingine. Mikataba ya maneno tunaifanya kila siku. Hata leo asubuhi kuna mkataba umefanya. Kwa sababu gani? Hata yule mtu uliyemwahidi tu ya kwamba nikitoka ibadani nitakuja kukuona, na wenyewe ni mkataba. Kwa nini ni mkataba? Kwa sababu ukitoka ibadani saa 8 saa 9 utaiona simu yake anakupigia. Uko wapi? Umefika wapi? Je, unakuja? Kwa sababu maneno mengi tunayoyaongea kwenye maisha ya kawaida huwa ni mikataba tunaifanya. Hebu mwangalie mwenzako, mwambie, tangu umeanza kuongea umefanya mikataba mingapi? Mingine mikataba ya ovyo. Unasikia kabinti kanamwambia mwanaume, haki ya nani mimi nitakufa kwa ajili yako. Mkataba wa ovyo kabisa yani. Haki ya, unataja na jina la Mungu mle ndani. Mwanaume anakuapia kwa jina sijui la nani, mimi siwezi kukuacha. Miezi miwili tu. Yaani hata haizidi miwili, yani ikifika miwili unamshukuru Mungu. Baada ya mwezi mmoja na nusu, maruerue, simu unayopiga haipatikani. Lakini wakati ule mambo yakiwa moto moto, mnaongea mpaka usiku wa manane, saa 9, mwache watu kulala, ndio mikataba hiyo inafanyika. Baadaye simu za kwetu zile zenye za viwango viwango, mtu akikukatia anakuambia your call has been rejected. Zile za kwenu inakwambia mtumiaji wa simu unayempigia anaongea na simu nyingine, kumbe amekukatia. Aliyekuapia usiku wa manane ya kwamba nitakufa kwa ajili yako. Hebu mwambie mwenzako, Yesu alishakufa, inatosha. Usimfie tena mtu mwingine. Kama anahitaji mtu wa kumfia, mwambie aje msalabani, alishafiwa tayari. Kweli baby, yani kama kuna simba anakula mtu, utakubali kuliwa kwa ajili yangu? Sikubali. Yesu alishaliwa na wanyama wakali, akapigwa mijeledi kwa ajili yangu. Huhitaji tena kufa kwa ajili ya mtu. Aya, najua hayo hamuyapendi. Turudi kwenye mikataba. Hayo vijana hawapendi. Lakini huo ndio ujumbe wangu wa leo. Mikataba. Tuanzie hapo kwenye mikataba. Haleluya. Mikataba. Basi baby, kama unanipenda, basi leo uje ulale kwangu. Baby, ninavyokupenda siwezi kukutalia jambo. Ndio uliharibikiwaga hivyo. Tuachane na hayo, sawa eh? Turudi kwenye mikataba ya damu. Mwambie mwenzako kuwa makini na mikataba. Ni kwa sababu gani nakwambia hivyo? Ni kwa sababu kila neno ambalo analisema mwanadamu na kila mkataba unaoufanya, aidha mzuri au mbaya, huwa una viumbe wa rohoni wanaosimamia ule mkataba. Najaribu tu kuangalia haraka haraka maisha ya watu yanavyoharibika. Ulikubaliana na huyu, huo mkataba haujawahi kuvunjika, upo umesimama, ukaja ukakubaliana na huyu. Kisheria hiyo tunahitaji wanasheria humu ndani. Mkataba juu ya mkataba. Ulishaandikisha mingapi wewe? Na huyu leo, kesho na huyu, kesho na huyu, kesho na huyu. Una mikataba zaidi ya 10 sasa hivi inashindana, yani inashindana juu kwa juu. Kwa tunaangalia mkataba mkubwa zaidi ni upi? Ule ambao ulikuwa involve damu, uliokuwa unahusisha damu, ndio mkataba wa kwanza. Haleluya.
Kuna vitu ninataka niviongee lakini nawaza naviongeaje. Niongee na mabinti na wanawake mlioolewa mko hapa. Ngoja nisogee hapa karibu kwa sababu hili ni zito. Kuna wanawake wengi ambao wameolewa, wako kwenye ndoa na hawawezi kusahau mwanaume wao wa kwanza waliokutana naye. Ngoja nitoke huko. Watakuja wanipige mawe hao watu. Nini nasema hivi? Kwa sababu Mungu alivyomuumba mwanadamu, mwanaume na mwanamke, aliweka agano ambalo ili hao watu waungane wanakuwa mwili mmoja, kuna jambo lazima lifanyike. Na kwenye agano la kale, sitaki kwenda kwenye maandiko, walikuwa siku ya kuwaunganisha wanatarajia kuwepo na damu itakayomwagika siku hiyo. Na kwa maana hiyo hata matandiko yaliyokuwa yanatandikwa siku ya ndoa yalikuwa yanatunzwa kama ushahidi ya kwamba huyu mwanamke alikuwa bikira, alikuwa anayo damu ameitunza, ambayo itakuwa sababu ya agano lao jipya pamoja na mume wake. Kwa hiyo Mungu alivyoumba wanadamu sasa ametengeneza namna ambayo mwanaume na mwanamke watakapoungana lazima kutakuwepo na damu itakayomwagika kama alama ya agano lile. Na agano lolote ambalo linahusisha damu, unless linakuwa na nguvu au damu nyingine kubwa zaidi ya hiyo, haliwezi likavunjika. Ndiyo maana sasa ukiangalia dunia, watu wote ambao wanataka kufanya maagano makubwa na mikataba mikubwa huwa wanatumia damu kwa ajili ya kufunga mikataba hiyo. Kwa hiyo ilikuwa ni plani ya Mungu kuanzia mwanzo ya kwamba kama unataka kufanya mkataba wowote wa kudumu ni lazima damu imwagike. Haleluya. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye analala na mwanamke mara ya kwanza akaimwaga hiyo damu ya agano, wanakuwa wamefanya na yeye agano la kudumu, kiasi kwamba wengine wote watakuja baada ya hapo watakuwa wanaandika, wanaleta maagano mengine juu ya lile agano la kwanza. Somo la leo ni zito. Wakati nilikuwa nakuja hapa kanisani, gari imekuja kunifuata nyumbani. Nimeingia kwenye gari, gari ikazima. Wakaitisha gari nyingine ije nichukue, na yenyewe ikafika njiani ikaharibika. Sijui kama imeshakuja mpaka saa hizi. Nikaona ninachelewa, nikaja na bodaboda. Lakini ndio mambo haya, kwa sababu kuna mtu leo anakwenda kufunguliwa kwenye agano ambalo mwenyewe alilifunga na wala halijui, lakini lipo linamtesa. Kuna mtu leo tunakwenda kuvunja agano ambalo litayabadilisha kabisa maisha yako. Kuna mtu leo atatolewa kwenye vifungo ambavyo hukuwahi kuwaza inakuwaje. Mimi nimeokoka, nimeokoka namuomba Mungu, nimeokoka ninaabudu, nimeokoka natoa sadaka. Utatoa sadaka mpaka zitaisha, utakuwa maskini, utakwenda kwenye kila nyumba ya ibada, lakini kama ule mkataba, kama lile agano la damu bado lipo, halijavunjwa, bado utakuwa unahangaika na kuteseka. Na leo nataka tuongee bila kupepesa macho. Nenda pamoja na mimi kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 9 mstari wa 4, mikataba ya damu. Mkataba wowote ule ambao unahusisha damu huwa unahusisha uhai. Ndiyo maana kuna mikataba hiyo ya maneno ambayo saa nyingine hayana tatizo.
Mkataba wa maneno, kama ukifunga mkataba wa maneno unaweza ukamwambia tu mtu ya kwamba bwana, yale mambo tuliyokubaliana kuanzia leo hayapo tena. Haleluya. E bwana, nilikwambia nitakuletea lakini sijapata, kwa hiyo sitaleta. Kwa kama ulishawahi kufanya agano la namna hiyo, ni rahisi agano la maneno livunje tu, unamwambia lile jambo tuliloongea, nafikiri nimekaa, nimewaza, nimewazua, nilikukubalia, lakini naona haliwezekani, kwa hiyo tuachane nalo. Mikataba ya maneno. Haleluya. Mingine kama mlifanya kakafara, mlikula chakula pamoja na kenyewe, unafanya hivyo, unamuita, mnaandaa chakula kingine, unamwambia unakumbuka tulikaa hapa tukala chakula siku moja, tukakubaliana tutafanya 1 2 3, nimekuita tule tena ili tuondoe lile kubaliano tulilolifanya kwa chakula kilichopita. Lakini kafara ya damu huwa haifanyi hivyo. Kwa nini? Kwa sababu damu huwa na tabia ya kusema kwamba damu yenyewe ikishamwagika ujue uhai umetoka, na uhai ukitoka hauwezi kuupata tena huo uhai, uurudishe tena ndani ya huyo mnyama ili muanze tena upya. Huwezi kurekebisha mpaka sasa uje upate damu nyingine ambayo itakuwa inanena yenye nguvu zaidi kuliko ile ya kwanza. Haleluya. Kwa nini damu? Anasema kwenye Mwanzo sura ya 9 mstari wa 4, bali nyama pamoja na uhai, yaani damu yake, msile. Lakini sasa kuna watu wenzetu ambao, sitaki kutaja makabila ya watu ambao ili kuimarisha nguvu zao huwa wanakunywa damu ya mnyama akiwa bado yuko hai. Wanamtoboa ile mnyama sehemu hivi, alafu wanakinga ile damu wanakunywa, alafu inaonekana kama inawaimarisha. Kwa unakuta huyu mtu anao uhai wake, alafu anao na uhai mwingine wa mnyama umo ndani. Kwa hiyo Mungu akawa amekataza wale ndugu zangu Wachaga mnaopenda kisusio, imekatazwa na Mungu. Haleluya. Aya, nisiende huko, nisikuse makabila ya watu. Tuendelee tena kidogo. Amen. Kwa hiyo unakuta kwamba kati ya mikataba yote ambayo inafanyika, mikataba ya maneno, mikataba ya kafara, mikataba ya damu, ndio mikataba hatari. Mikataba hatari kwa nini? Kwa sababu yenyewe inafanyika bila wewe kujua na ina involve uhai. Sasa watu wanafanyaje mikataba hiyo ya damu? Hebu nenda na mimi kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili. Tuanzie kwanza kwenye kitabu cha Isaya sura ya 28. Tafadhali nenda kwenye kitabu cha Isaya sura ya 28. Isaya sura ya 28 mstari wa 15. Kwa sababu mmesema tumefanya agano na mauti, tumepatana na kuzimu, pigo lifurikalo litakapopita halitatufikia sisi. Na tumefanya maneno ya uongo kuwa kimbilio letu, tumejificha chini ya maneno yasiyo kweli. Kwa ajili ya hayo Bwana Mungu asema hivi, tazama naweka jiwe katika Sayuni, Liwe msingi, jiwe lililojaribiwa, jiwe la pembeni lenye thamani, msingi ulio imara, yeye haaminie hatafanya haraka. Nami nitafanya hukumu kuwa ndiyo kanuni, na haki kuwa ndiyo timazi, na mvua ya mawe itachukulia mbali hilo kimbilio la maeneo ya uongo, la maneno ya uongo, na maji yatapagarikisha mahali pa kujisitiri. Na agano lenu mliloagana na mauti litabatilika, tena mapatano yenu mliyoyapatana na kuzimu hayatasimama. Pigo lifurikalo litakapopita, ndipo ninyi mtakapokanyagwa nalo. Kila wakati litakapopita litawachukueni, maana litapita asubuhi baada ya asubuhi, wakati wa mchana na wakati wa usiku, na kuifahamu habari ile kutakuwa kitisho tu. Maana kitanda kile ni kifupi, asiweze mtu kujinyoosha juu yake, na nguo ile ya kujifunika ni nyembamba, asipate mtu kujizingisha. Maana Bwana ataondoka kama vile katika mlima Perasimu, ataghadhibika kama vile katika bonde la Gibeoni, apate kufanya kazi yake, kazi yake ya ajabu, na kulitimiza tendo lake, tendo lake la ajabu. Basi sasa msio watu wenye kudharau, vifungo vyenu msije vikakazwa, maana nimesikia kwa Bwana, Bwana wa majeshi, habari ya hukumu itakayotimizwa, nayo imekusudiwa itakayoipata dunia yote. Tegeni masikio, sikieni sauti yangu, sikilizeni mkasikie neno la Mungu. Haleluya. Kwa hiyo tunaona ya kwamba wanadamu walikuwa wamefika mahali wanafanya mikataba ambako walitakiwa kufanya agano moja tu na Mungu peke yake. Lakini hapa Biblia inaniambia wamefika mahali wanafanya maagano, mikataba kabisa na kuzimu. Na mikataba inayofanyika na kuzimu mara nyingi huwa haiwi tu ya maneno, huwa ina involve kafara, huwa ina involve kutoa vitu vinavyofanyika kama machukizo. Hii huwa ina involve kutoa uhai. Mimi nataka nione asubuhi ya leo, na wewe unajua kama ulishawahi, kuna mtu hapa alishawahi kwenda kwa mganga, alafu ukienda kwa mganga anakuambia kesho uje na tenga la nyanya na viazi mviringo na mchicha mchicha. Haiwezi ikafanyika hivyo, hawafanyi. Yaani mizimu yenyewe ikishaamka tu inataka damu. Aidha uje na kuku, mbuzi, sijui wenye mabarango, sijui kondoo, sijui ambaye mkia wake alizaliwa bila mkia. Yaani vituko vya ajabu, lakini vinahusu wanyama. Haleluya. Wale ambao walishawahi kwenda kwa waganga mnanielewa ninachokisema. Kwa sababu hamjawahi kupeleka matikiti maji. Hujawahi. Kwa sababu matikiti maji waga hayana damu. Haujawahi kupeleka pilipili hoho. Hujawahi. Hawezi kukuomba, kwa sababu mikataba mingi inayofanyika na shetani inahusisha uhai. Hebu muangalie mwenzako na muulize na wako. Si nimekwambia muulize mwenzako una mkataba kako? Muulize mkataba wako ulifanya na nani wewe? Hebu nenda na mimi kwenye kile kitabu cha Kutoka. Kitabu cha Kutoka sura ya 24. Nataka nikuonyeshe jinsi ambavyo kafara za damu zilikuwa zinatolewa kwenye Agano la Kale. Lakini zenyewe zinatolewa kwa Mungu. Kama umefika pale nisikie amen. Kutoka sura ya 24, soma kuanzia ule mstari wa 6.
Kafara ya damu. Kitabu cha Kutoka sura ya 24 mstari wa 6. Musa akatoa nusu ya ile damu akaitia katika mabakuli na nusu ya ile damu akanyunyizia juu ya madhabahu. Kisha akakitoa kitabu cha agano akakisoma masikioni mwa watu. Akasema, hayo yote aliyoyanena Bwana tutayatenda, nasi tutatii. Musa akaitoa ile damu akawanyunyuzia watu, akasema, hii ndiyo damu ya agano. Hebu sema, hii ndiyo damu ya agano. Alikuwa anamaanisha hii ndiyo damu ya mkataba, hii ndiyo damu ya agano, hii ndiyo damu ya mkataba alilolifanya Bwana pamoja nanyi katika maneno haya yote. Kwa hiyo zamani ilikuwa ili Mungu aongee ni lazima kuwepo damu iliyomwagika, na agano la Mungu lilikuwa linathibitishwa na kudhihirishwa na kuimarishwa kwa kutumia damu. Kwa hiyo watu kama Musa walikuwa wanajua kabisa ya kwamba ili agano unalolifanya liwe la kudumu ni lazima tutumie damu. Ili agano linalofanyika leo liwe la milele ni lazima damu itumike. Na alikuwa anajua ya kwamba hakuna mtu yeyote mwingine anayeweza kulibadilisha au kuligeuza hiyo kafara au hilo agano isipokuwa na yeye atoe damu ambayo ina nguvu kuliko ile ya kwanza iliyotolewa. Haleluya. Haleluya. Ukiangalia kitabu cha Mwanzo sura ya 8. Mwanzo sura ya 8 mstari wa 20 na 21. Hakuna ibada iliyokuwa inafanyika kwenye agano la kale bila damu kumwagika. Kwa sababu kila wakati Mungu alipokuwa anaongea na watu, alikuwa anaongea mahala ambako kuna agano la damu. Haleluya. Mwanzo sura ya 8 mstari wa 20 na 21. Kama umefika pale tusome pamoja. Mwanzo sura ya 8 mstari wa 20 hadi 21. Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akatoa katika kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka za kuteketezwa juu ya madhabahu. Kwa hiyo tunaona hapa alikuwa anachinja wale wanyama, wakimwaga damu ile nyama yenyewe anaitoa madhabahuni. Anasema kila mnyama alafu na kila ndege akawatoa wanyama walio safi. Bwana, mstari wa 21, akasikia harufu ya kumridhisha. Bwana akasema moyoni, sitailaani nchi tena baada ya hayo kwa sababu ya mwanadamu, maana mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake, wala sitapiga tena baada ya hayo kila kilicho hai kama nilivyofanya. Muda nchi idumupo, majira ya kupanda na mavuno, wakati wa baridi na wakati wa hari, wakati wa kaskazi na wakati wa kusi, mchana na usiku havitakoma. Kwa Mungu alivyoangalia ile damu iliyomwagika, alivyoangalia uhai ule uliotolewa katika madhabahu, akaapa akasema, sitaipiga tena nchi, sitaangamiza tena nchi kwa maji. Na akatoa mpaka na ishara ya upinde wa mvua ya kwamba nikiona ya kwamba nataka kuangamiza nchi kwa maji, basi upinde ule uwe usimame mbele yangu kunikumbusha. Lakini kilichokuwa kimetokea ni nini? Kuna kafara ya damu ambayo ilikuwa imefanyika. Haleluya. Ya kwamba kafara ile inafika mbele za Mungu, inaanza kunena ya kwamba Mungu usiangamize tena watu. Ile kafara ya damu na kafara ya wanyama wale waliotolewa inatoa harufu nzuri mbele za Mungu. Haleluya. Nenda kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 9.
Mwanzo sura ya 9, soma kuanzia mstari ule wa 12. Mwanzo sura ya 9 mstari wa 12. Mungu akasema, hii ndiyo ishara ya agano nifanyalo kati yangu na ninyi na kila kiumbe hai kilichoko pamoja nanyi kwa vizazi vyote hata milele. Na sisi ni sehemu ya vizazi vya milele. Amen. Kwa hiyo Mungu anasema hili ndio agano nililolifanya kwa ajili yenu na vizazi vyote vitakavyokuja. Mstari wa 13, mimi naweka upinde wangu winguni, nao utakuwa ni ishara ya agano kati yangu na nchi. Hata itakuwa nikitanda mawingu juu ya nchi, upinde utaonekana winguni. Mimi huwa ninajiuliza sana, wanasayansi walishatufundisha jinsi gani upinde wa mvua huwa unatokea. Si wote tulifundishwa eh? Wale ambao angalau umefika darasa la 7 form 1 pale, huwa wanajua. Wanasema kuna mwanga fulani hivi wa jua ukipiga kwenye hewa, alafu kuna refraction inatokea pale, alafu rangi zinajitenga, ndio tunaona upinde wa mvua. Lakini sisi watu wa rohoni, ukiona upinde wa mvua uko mahali, ujue huo unaambatana na wingu zito. Sijui kama kuna mtu alishawahi kunoti. Ukiona upinde wa mvua umetanda mahali, alafu nyuma yake kuna wingu, ujue Mungu amelikumbuka agano. Yaani kama kusinge kuwepo na huo upinde, kulikuwa kuna hatari ya kuangamia siku hiyo kwa mvua. Ingenyesha mvua ambayo hakuna mtu yeyote anaweza akaicontrol. Haleluya. Siongelei kama ile ya Dubai ya kutengeneza. Naongelea ile inayoonyesha Mungu anawaza niwaangamiza hao watu. Upinde wa mvua unawahi pale, unaliona wingu lipo nyuma ya upinde wa mvua, kuna wingu. Alafu mimi kama mtu wa Mungu nasema, Baba, tunakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu unayetunza maagano. Ulikaribia kuangamiza nchi kwa mvua, lakini upinde unakukumbusha ya kwamba hautakiwi kuangamiza nchi tena kwa mvua, ulishaapa. Haleluya. Kwa wakati ya mambo ambayo Mungu aliyafanya akajiweka kwenye mabano, ni mojawapo ni hili ya kwamba upinde wa mvua ukisimama, hata kama mvua ilikuwa inataka kunyesha, kuna namna tu ambao huwaga inatoweka au inanyesha mvua ya kiasi. Kwa sababu gani? Ili ni agano la Mungu ameliweka. Mstari wa 15 anasema, nami nitalikumbuka agano langu lililo kati yangu na ninyi na kila kiumbe hai katika wote wenye mwili, wala maji hayatakuwa gharika tena kuwaharibu wote wenye mwili. Ninajifunza kwa sababu ya agano hili, hata kama Mungu akitaka kuangamiza dunia tena, hata iangamiza kwa maji. Haleluya. Hata iangamiza kwa maji, kwa sababu agano hili anasema vizazi na vizazi, vizazi vyote. Je, sisi ni mojawapo ya kizazi? Ndiyo, tunaishi kama sehemu ya vizazi vilivyokuja kwa sababu tu ya kafara ya damu aliyoitoa Nuhu baada ya kutoka kwenye safina. Unashangaa Mungu anaongea maneno haya yote kwa sababu ya ile kafara iliyotolewa, kwa sababu ya lile agano alilolifanya na Nuhu, agano ambalo limesindikizwa na damu iliyomwagika ya wanyama na ya ndege. Sasa kwenye agano jipya, je, tuna haki ya kutumia damu? Je, tuna haki sisi ya kutumia damu kama walivyotumia kwenye agano la kale? Hebu nenda na mimi kwenye kitabu cha Waebrania. Kitabu cha Waebrania, Agano Jipya. Waebrania sura ile ya 5.
Nataka nisome kuanzia mstari wa kwanza. Maana kila kuhani mkuu aliyetwaliwa katika wanadamu amewekwa kwa ajili ya wanadamu katika mambo yamuhusuyo Mungu, ili atoe matoleo na dhabihu kwa ajili ya dhambi, awezaye kuwachukulia kwa upole wao wasiojua na wenye kupotea, kwa kuwa yeye mwenyewe yu katika hali ya udhaifu. Na kwa sababu hiyo imempasa kama kwa ajili ya watu, vivyo hivyo kwa ajili ya nafsi yake mwenyewe kutoa dhabihu kwa ajili ya dhambi. Na hapana mtu ajitwaliaye mwenyewe heshima hii, ila yeye aitwaye na Mungu, kama vile Haruni. Kwa Biblia inamuongelea kwanza mtu ambaye mmoja amechaguliwa kati ya watu, na yeye ni mwanadamu kama wanadamu wengine, na yeye ana makosa yake, alafu akaambiwa eti wewe sasa utakuwa una reconcile, utakuwa unampatanisha Mungu na wanadamu, utakuwa unapeleka dhambi za watu mbele za Mungu. Anaendelea anasema, vivyo hivyo Kristo naye hakujitukuza nafsi yake kufanywa kuhani mkuu, lakini yeye aliyemwambia, ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa, kama asemavyo mahali pengine, ndiwe kuhani wa milele mfano wa Melkizedeki. Yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti maombi na dua, pamoja na kulia sana na machozi, akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu. Mstari wa 8, na ingawa ni mwana, alijifunza kutii kwa mateso hayo yaliyompata. Mstari wa 9, alipokwisha kukamilishwa akawa sababu ya wokovu wa milele kwa watu wote wanaomtii. Kisha ametajwa na Mungu kuwa kuhani mkuu kwa mfano wa Melkizedeki. Kwa hiyo Biblia inatuonyesha ya kwamba kumbe baada ya Yesu kuja, watu wote sasa wanaokolewa kupitia huyo. Haleluya. Ya kwamba baada ya Yesu kuja duniani akapitia mateso, akamwomba Mungu, Mungu ndio akamtaja kama kuhani mkuu, ili kwamba yeye atakapoingia patakatifu pa patakatifu, watu wote waweze kuingia pamoja na yeye bila kutegemea tegemea tena watu wengine ambao hawana mawazo kama ya Yesu, hawana kusudi kama la Yesu, hawana wito kama wa Yesu, hawana nguvu kama ya Yesu, hawakumcha Mungu kama Yesu. Sababu Biblia inasema maombi yake yalisikiwa kwa vile alivyokuwa mcha Mungu. Mstari wa 11 anasema, ambaye tuna maneno mengi kunena katika habari zake, na ni shida kuyaeleza kwa kuwa mmekuwa wavivu wa kusikia. Haleluya. Kama kuna mtu yupo hapa, mimi naongea na wewe unasinzia, ni kwa sababu tu umekuwa mvivu wa kusikia. Hebu mwangalie mwenzako, mwambie unasikiliza kwa makini. Yaani ukiwa unaongea kuna mtu yani akili zishamtuma nyumbani, mwingine anawaza mambo mbalimbali yani. Wengine wako tu kwenye yale maneno niliyoyasema mwanzoni yale. Ya Bwana, anayatafakari, anajiuliza sasa mimi ni nani jamani, nina mikataba mingapi mpaka leo? Tutajua baadaye tukianza kuivunja, kila mmoja utajipanga mahala pake, utavunjika tu, kwa sababu siku ya leo imewekwa kwa ajili hiyo, kwa jina la Yesu. Sasa kuna mambo kadha wa kadha ambayo yana ili uweze kusema ya kwamba kuna mkataba wa damu uliofanyika na ukafanikiwa, kuna mambo kadha wa kadha unatakiwa kuyajua. Haleluya. Kwa mikataba yote ya damu huwa jambo la kwanza kabisa, kila mkataba unaofanyika, mkataba wa damu, huo na kusudi la huo mkataba. Kwa nini tunakubaliana? Kwa nini huo mkataba uwe muhimu mpaka tutumie damu? Kwa nini agano hilo ni la muhimu mpaka tuue watu ili agano hilo litiwe nguvu? Kwa nini kusudi la mimi kwenda kwa huyo mganga ni nini mpaka nikachanjwe chale? Kwa sababu watu wengine maagano yao wanayafanya kwa damu zao wenyewe.
Ni hilo agano ni la muhimu kiasi gani? Lina kusudi gani mpaka baba yangu anipeleke mimi nikanyolewe nywele, nichanjwe chale, nichukuliwe sijui mate, nifanyiwe vitu vya mbalimbali, nichukuliwe mpaka na kucha? Lina umuhimu gani agano hilo? Lina kusudi gani hilo agano kiasi kwamba ni lazima kila linapofanyika lazima mbuzi achinjwe? Kusudi lake ni nini? Kwa hiyo kila mkataba, kila agano huwa lina kusudi. Lakini jambo la pili kinachotakiwa kuwepo ni damu yenyewe. Damu tunaipata wapi? Tunaweza tukaipata kwa ndege kama kuku. Tunaweza tukaipata kwa wanyama wadogo kama sungura. Tunaweza tukaipata kwa wanyama wakubwa kidogo kama mbuzi. Tunaweza tukawapata kwenye wanyama wakubwa kama ng'ombe. Watu wanatoa wanyama wengine wakubwa kama ngamia, kulingana na ukubwa wa kafara na agano, kulingana na ukubwa wa kusudi la hilo agano. Alafu jambo la tatu linalotakiwa kuwepo, lazima kuwepo na pande mbili au zaidi ambazo zinakubaliana. Pande hizo mbili zikubaliane ya kwamba Bwana, tunafunga huu mkataba, kusudi lake ni lile pale, kafara yake ni damu. Na damu waliokubaliana wanakubaliana iwe damu ya ndege kidogo, iwe damu ya mbuzi nyingi kidogo, iwe damu ya kondoo, iwe damu sijui ya ng'ombe, damu ya ngamia au damu ya namna gani, wenyewe watakubaliana. Wengine wanakubaliana ya kwamba damu inayotakiwa kumwagika ni damu ya kutoka kwenye mimba changa. Wengine wanakubaliana ya kwamba damu inayotakiwa kumwagika mimba ya miezi 6. Damu inayotakiwa kumwagika ya katoto kachanga kalikozaliwa kenye siku 3, wanakubaliana. Damu inayotakiwa kumwagika ya mtu mzaliwa wa kwanza wa familia yako. Kwa hiyo wanakubaliana kama ni damu ya binadamu, hiyo ndio sasa mikataba mingine inakuwa mikubwa na migumu zaidi. Kwa hiyo ili mkataba huo ukamilike, lazima kuwepo na sehemu hizi mbili zinazokubaliana. Sehemu pengine moja inaweza ikawa ni sehemu ya kusaidiwa, sehemu nyingine inasaidia, lakini lazima kuwepo na sehemu mbili. Sehemu moja inatoa, sehemu nyingine inapokea. Kwa hiyo sehemu mbili. Lakini cha nne ambacho kinatakiwa kuwepo ni lazima iwepo madhabahu ambayo hiyo damu itamwagwa. Kuwepo na madhabahu, aidha madhabahu ya Mungu Yehova au madhabahu ya mashetani. Haleluya. Haleluya. Kuna wakati fulani tuliitishaga maombi ya kuvunja madhabahu, ilikuwa sekeseke, ilikuwa vurugu nyingi. Kwa nini? Kwa sababu kuna baadhi ya madhabahu zimeshiba damu. Damu za watu zipo zimewekwa madhabahuni. Damu za watu, watu wengine wamefichwa madhabahuni tayari kuuawa ili watolewe kafara. Lakini jambo la tano ambalo linatakiwa kuwepo ni lazima awepo kuhani wa hiyo madhabahu. Aidha kuhani wa Mungu kwenye madhabahu ya Mungu au kuhani wa shetani kwenye madhabahu ya shetani. Kuhani kwenye madhabahu ya Mungu ni watumishi wa Mungu. Wakati wa Agano la Kale walikuwepo akina Musa, akina Haruni na makuhani wengine ambao walikuwa wanatoa dhabihu na sadaka za kuteketeza na kunyunyiza damu kwenye madhabahu za Mungu. Haleluya. Sasa hivi kwa sababu kuhani mkuu ni Yesu, hatutoi tena kafara za damu. Kwa hiyo lakini hiyo haiondoi ukweli ya kwamba kuna madhabahu ambazo walishaachana na damu ya Yesu, wanatumia damu za binadamu kama kafara, wanatumia damu za wanyama kama kafara, kwa sababu inawezekana ukaona ya kwamba ni watumishi wa Mungu, lakini ndani kwa chini, ndani kwenye madhabahu sio watumishi wa Mungu, ni watumishi wa shetani. Kwa sababu yeye shetani, yeye ndiye anayepokea kafara za wanyama mpaka leo. Yeye ndiye anayepokea kafara za watu mpaka leo, wanadamu. Yeye ndiye anayepokea kafara za watoto mpaka leo. Mtu anayenielewa sema amen. Kwa hiyo kuna kuhani ambaye atasimamia huo mkataba, atasimamia hilo agano. Alafu namba 6, kuna wasimamizi. Kuna wasimamizi ambao wanasimamia hizo kafara zikiisha kutolewa. Hiyo kafara ya damu inapotolewa, kuna wasimamizi ambao ndio wanapewa ile damu kunywa.
ili wasimamie huo mkataba. Haleluya. Kwa hiyo mikataba inayofungwa ya watu wa Mungu kufanyika na akina Haruni, ile mikataba ina watumishi viumbe wa rohoni ambao wanasimamia. Kama imefanyika kwenye madhabahu takatifu kihalali kama ilivyokuwa inafanyika kwa Haruni, then kuna malaika watakatifu ambao wanaisimamia. Lakini inapofanyika kwenye madhabahu za wachawi, kuna majini, kuna pepo, kuna mizimu inasimamia maagano hayo. Kuna mizimu ambayo ndio inapewa ile damu inakunywa. Haleluya. Haleluya. Sasa msingi wa haya yote niliyokuambia kwenye mikataba ya damu hii, umuhimu na cha muhimu kuliko vyote ni ile damu. Why ni ile damu? Ya kwamba sehemu damu inapotolewa kwa wachawi, it doesn't matter. Inaweza ikatolewa kwenye viwanja vya mpira, inaweza ikatolewa kwenye njia panda. Mtu amepangwa awe kafara, anapitiwa na gari fya, anapigwa mweleka njia panda, alafu mnawaza jamani, amegongwa na gari, kumbe kafara ya watu. Inaweza ikatokea mahali popote, unaona gari limepinduka, limeacha njia, limeua watu. Unawaza jamani, wale watu jamani walikuwa wanasafiri, gari yao imepata ajali, kumbe kafara ya mtu. Kwa hiyo madhabahu inaweza ikafanyika mahala popote pale ambako wenyewe watakubaliana. Haleluya. Haleluya. Unaona meli sijui imepinduka kwenye maji. Sasa jamani, meli imeua watu, kafara. Kwa kafara ile inaweza ikafanyika mahala popote, njia panda, kwenye viwanja vya mpira, msituni, nyikani, kwenye maji, mahala popote pale ambako hao watu watakuwa wamekubaliana. Lakini cha muhimu sasa ni ile damu inayomwagika. Na damu hiyo inakuwa ya muhimu kwa nini? Kwa sababu neno la Mungu linasema damu ni uhai. Kwa hiyo ina maana kinachofanyika sasa, kwa sababu shetani huwa anajua jambo hilo, ni kwamba huu mkataba unapokuwa umefanyika, unafanyika kwa kutumia uhai wa mtu, unafanyika kwa kutumia uhai wa huyo mnyama, unafanyika kwa kutumia uhai wa kiumbe. Kitabu cha Mambo ya Walawi sura ile ya 17 mstari wa 14 anasema, kwa maana kuliko huo uhai wa mnyama, hiyo damu yake ni moja na uhai wake. Kwa hiyo naliwaambia wana wa Israeli, msile damu ya mnyama wa aina yoyote, kwa kuwa uhai wa wanyama wote ni katika hiyo damu yake. Atakaye ila awaye yote atakatiliwa mbali. Ya kwamba Mungu alikuwa yuko so strict kwa habari ya kula damu kwenye Agano la Kale, ya kwamba hiyo damu mtu yeyote akila, watu wakikukuta unakula damu, ukikutwa unakula damu ya mnyama, watu wanakuburuza nje, wanakupiga mawe, unakufa. Biblia inasema atakayekula damu akatiliwe mbali, ya mnyama yoyote. Haleluya. Sasa wachawi wengi wanajua siri hii ya kwamba ukimchanja mtu chale ukaipata damu yake, umeupata uhai wake. Na ukipata uhai wa mtu utamcontrol popote atakapokwenda, utamcontrol maisha yake yote, kwa sababu uhai wake si unao. Ukipata damu ya mtu kwa namna yoyote ile utakapoipata, wengine wanavizia kwenye siku za kawaida za mwanamke zile, anatoka damu, wanachukua nguo ile, cha msingi tu apate damu. Haisemekani ni damu ya aina gani.
Mwingine atasababisha tu mtu kila wakati ukienda ukiwa unatembea utakuwa unajikata, yani ukipita hivi umechanjwa na msumari, ukigusa kisu umejikata. Wanataka wapate damu namna mbalimbali, kwa sababu wanajua tukipata hata kama ni tone moja la damu tumeupata uhai wake. Yesu alivyokuwa anapigwa msalabani, damu yake yote iliisha kabisa mwilini. Baadaye Biblia inasema yakatoka maji. Yalivyotoka maji is an indication ya kwamba damu haipo tena. Sasa damu ikitoka ina imply ya kwamba uhai wake wote ameutoa kwa ajili ya watu wengine. Kwa hiyo wachawi wanajua hiyo siri, ndiyo maana utakuta ya kwamba wanatafuta sana kupata damu. Kupata damu. Watu huwa wanawaza ukienda kwa mganga ukiwapelekea kuku inaishia pale. Kama damu ya kuku ingetosha kufanya kafara kwa waganga, asinge kuchanja na wewe chale. Haleluya. Na kama nilivyokuambia mwanzoni ya kwamba wakati mwingine hii mikataba au maagano haya unaweza ukawa hujafanya we mwenyewe. Kuna watu wengine wanakumbuka tu nilivyokuwa mdogo niliugua, mama yangu sijui baba sijui babu akanipeleka kwa mganga, wakanichanja chale mgongoni na zipo, akanichanja chale nyingine kifuani zipo, akanichanja chale kwenye mikono na zipo mpaka leo. Na hauwezi ukajua ya kwamba changamoto unazozipitia leo zinatokana na chale ambazo ulichanjwa miaka 15 iliyopita, miaka 20 iliyopita. Sio rahisi kukumbuka, kwa sababu wewe mwenyewe si hujawahi kwenda kwa mganga, hujawahi. Kwa hiyo nawaza, kwa sababu mimi sijawahi kwenda kwa mganga, kwa sababu sijachanjwa mimi chale, mimi sina tatizo. Lakini ukijaribu kukumbuka, ulishawahi kupelekwa, ulishawahi kuchanjwa, ulishawahi wewe kubeba mbuzi. Unaambiwa wewe yule ndio mtoto wa kwanza, anatakiwa yeye ndio ashikilie kichwa wakati anachinjwa yule mbuzi. Sisi wale wa njia ile, kila mwezi wa 12 ukifika, ukienda nyumbani, angalau katachinjwa pale kambuzi, mnakula wote, halafu kuna mzee atakuwepo hapo anawatemea mate, anasema basi mwende mkafanikiwe. Unaambatana na mizimu ya familia ina wewe hiyo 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 hiyo. Ukifika shuleni unasoma vizuri, ukikaribia mitihani giza, mizimu inakufunika, inajua huyu jamaa tukimpa elimu atasahau kurudi nyumbani. Kumbe ulishiriki wewe kwenye ile kafara. Na mambo mengine mengi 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 mengi. Hebu jiulize wewe tu, siku ulivyoaga ya kwamba unaenda mjini, walifanyaje nyumbani? Chinjwa pale mbuzi, yanasema maneno pale, kafara yanafanyika. Unaenda zako huyo mjini. Ukifika huku mjini, mwanzoni unaonekana tu kama unafanikiwa. Ulivyosahau kurudi kwenda kuuisha agano, ndio mambo yakaanza kuharibika pale. Kwa sababu kuna mizimu imewekwa, huwa yenyewe inalishwa damu, na damu zile zina expire. Yaani mkataba huo wa damu wa mwaka mmoja. Kwa wanatarajia kama ulifanya Disemba ijayo urudi tena ukatoe mbuzi mwingine. Na kwa waganga hivyo hivyo, kama kuna mtu alichanjwa kwa mganga na haukurudi tena, inawezekana ikawa ndio changamoto ulizonazo leo, sababu damu yako ilibaki kule. Damu ile ndio inayotumika kukucontrol kila mahali unapokwenda. Ukiwa unaangalia nguvu ya hiyo damu, ni lazima uangalie mambo kadha wa kadha. Jambo la kwanza, kwa nini mikataba ya damu ni imara sana na ina nguvu? Kwa sababu damu huwe na tabia ya kusema.
Kitabu cha Waebrania sura ya 12 mstari wa 24. Waebrania sura ya 12 mstari wa 24. Damu yoyote ile ikimwagika tu, kwa sababu ni uhai, uwe na uwezo wa kusema. Damu ina uwezo wa kulalamika. Damu huo ina uwezo wa kuomba ilipiziwe kisasi. Ina uwezo wa kulia, aidha ya mnyama au ya binadamu. Na damu ile inakuwa na uwezo wa kunena kwenye ulimwengu wa roho ikasikiwa. Ndiyo maana Mungu anamwambia Kaini ya kwamba damu ya ndugu yako inalia ardhini, na anamwambia kabisa ya kwamba umelaaniwa wewe. Ardhi ile iliyofungua kinywa ikaipokea damu ya ndugu yako isikuzalie matunda. Unashangaa. Na anamwambia damu ya ndugu yako inanililia ardhini, na ardhi imeshafungua kinywa imeipokea ile damu, lakini bado inalia. Lakini ukiangalia sasa kwenye kitabu cha Ibrania nilichokuambia usome, damu inaweza ikawa inanena uovu au ikawa inanena mema. Waebrania Biblia inasema, na Yesu mjumbe wa agano jipya, na damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ile ya Habili. Ya kwamba damu ya Yesu sasa iliyokuwa imemwagika msalabani yenyewe na yenyewe inasema, lakini yenyewe haisemi ya kwamba ilipiziwe kisasi. Yenyewe haisemi ya kwamba huyu mtu ahukumiwe, haisemi ya kwamba huyu mtu afe. Yenyewe inaongea kinyume na damu nyingine zote ambazo zimemwagika, sababu inaitwa damu ya mjumbe wa agano jipya. Ndio maana nikwambia sasa ya kwamba kwenye agano la kale tulikuwa tunatumia damu za wanyama kufunga agano na Mungu, kutengeneza agano na Mungu, kufunga mkataba na Mungu. Lakini kwenye agano jipya tunayo damu ya mjumbe wa agano jipya ambayo ni damu ya Yesu Kristo, ambayo damu hiyo daima inanena mema kwa jina la Yesu. Kwa hiyo damu ya Yesu na yenyewe inanena, lakini inavyonena ni tofauti na damu za wanyama. Kama kuna damu inayonena mema, huwa pia kuna damu inanena mabaya. Haleluya. Kama kuna damu inanena mema, ina maana kuna damu pia inanena mabaya. Kuna damu ambayo imemwagwa sehemu ambayo inanena mabaya. Mtu huyu afe, apate ajali, mtu huyu aharibikiwe, asisome shule, asipandishwe cheo, biashara yake ifilisike, awe mgonjwa sana. Damu. Sababu kama damu inaweza ikanena mema, kuna damu pia inaweza ikanena mabaya. Hebu nenda na mimi kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 4. Kitabu cha Mwanzo hicho sura ya 4 kinatufundisha ya kwamba kama mtu kama Kaini anaweza akaimwaga damu ya ndugu yake Habili na hiyo damu ikaanza kunena, basi kuna mtu mwingine pia anaweza akamwaga damu ya mtu na yenyewe ikanena mabaya kuhusu mtu mwingine. Haleluya. Na waganga wa kienyeji na wachawi na wasoma nyota na waziri huwa wanatumia kanuni ya kiroho, kanuni ambayo ilishawahi kutokea duniani, na wenyewe wanafanya ya kwao. Hakuna jambo ambalo wachawi hao na waganga wanaweza wakafanya halijawahi kufanyika duniani. Huwa yote wanayaiga. Wanayaiga tu. Wanaiga, wanajua damu huwe ina tabia ya kulia. Sasa wanachokifanya ili damu ilie wanavyotaka, Wakiwa wanaichinja hiyo damu, wanainuizia maneno ya kwamba wewe kuku tumekuchinja, damu hii ikamlaani fulani na fulani, iwalaani watoto wake, ilaani ukoo wake. Sasa wewe unaona tu matukio yanakutokea kwenye maisha, alafu hujui ni kwa sababu gani. Kumbe kuna damu ilishatolewa kafara, inanena kuhusu mashamba yako, kuhusu watoto wako, kuhusu familia yako, kuhusu ndoa yako, kuhusu afya. Wanakuwa wananena mpaka siku utakapojua, ukiingiwa na akili, ukaanza kuitumia damu ya Yesu kufuta yale maneno, kwa sababu damu ya Yesu kama inanena mema, bila shaka itakuwa inanena mtu huyo apate afya, mtu huyo afanikiwe, ndoa yake iimarike, ndoa yake istawi, watoto wake wafanikiwe, biashara yake iinuke. Kwa hiyo kukiwepo na damu ya mnyama ambayo imetolewa inayonena maovu, ni lazima upate damu nyingine, kwa sababu nilikwambia mwanzoni, kafara ya damu au mkataba wa damu huwa unafutwa kwa kutumia mkataba mwingine wa damu. Haleluya. Mkataba wa maneno unafutwa kwa kutumia maneno. Mkataba wa kafara nyingine unafutwa kwa kutumia kafara, na mkataba wa damu nao unafutwa kwa kutumia damu. Nenda na mimi kwenye kitabu cha Yeremia sura ya 26. Nimekuambia damu ina uwezo wa kusema, wa kunena, inalia, inatoa sauti, lakini nataka uende kwenye kitabu hicho cha Yeremia sura ya 26 nikuonyeshe jambo lingine. Sura ya 26 mstari wa 15. Lakini jueni yakini ya kuwa mkiniua mtajiletea juu yenu damu isiyo na hatia. Itakuwa juu yenu, juu ya mji huu na juu ya wenyeji wake. Kwa maana ni kweli Bwana amenituma kwenu kuwaambieni yote niliyoyasema. Kwa tunaona Yeremia ametumwa akawaambie watu neno la Mungu. Alipofika watu wakamburuza, wanataka kumuua. Jamaa akamwambia, anachojaribu kuambia, anawaambia damu uwe na tabia ya kufuatilia. Uandike jambo la pili, damu inaweza kusema, lakini damu ina uwezo wa kufuatilia. Ikakufuatilia kuanzia wewe, ikafuatilia watoto wako, ikafuatilia jamaa zako, ikafuatilia uzao wa kwanza, kizazi cha pili, kizazi cha tatu, kizazi cha nne. Inafuatilia damu. Uwe na uwezo wa kujua ya kwamba wewe ulitoka kwenye mji fulani, ikawafuata watoto wako wote waliotoka kwenye huo mji kwenda kuharibia popote walipo. Kwa sababu gani? Kafara ina tabia, kafara ya damu uwe na tabia ya kufuatilia traces. Ina uwezo wa kujua ya kwamba huyu ni mtoto wa fulani. Ina uwezo wa kujua ya kwamba huyu ni ndugu yake. Ina uwezo wa kujua ya kwamba hao watu wametoka kwenye ule mji ambao uliimwaga damu isiyo na hatia. Sasa inatokeaje? Inawezekana mtu mmoja zamani, miaka imepita, miaka mingi imepita, babu yako na ndugu zako ambako wewe hata hujawaza kuzaliwa, walishamwaga damu isiyokuwa na hatia, walishatoa kafara za damu. Zile damu zipo tu zinatembea kwenye ukoo, inaangalia huyu si ni mjukuu wa nani huyu, aliyezaliwa na mtoto wa nani huyu, aliyezaliwa babu yake ni huyu hapa, kuna damu ilimwagika hapa. Anasema mtajiletea hatia, hatia ya damu ambayo ina uwezo wa kuharibu mji, ina uwezo wa kuharibu familia, ina uwezo wa kuharibu watoto, ina uwezo wa kuharibu wajukuu, ina uwezo wa kuufuta ukoo mzima. Anayekosea mmoja, lakini damu yenyewe haichagui, inachukua wote. Inashangaza kweli kweli. Hebu nenda kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili.
Kitabu cha Wafalme wa Pili ile sura ya 9 mstari wa 7. Wakati Eliya akiwa nabii wa Israeli, Ahabu alikuwa anatawala kama mfalme wakati huo. Kupitia mke wake Yezebel akawa amewaua manabii wa Mungu. Kaua manabii wengi. Baadaye akafika mahali Eliya anamwambia Mungu ya kwamba wameua manabii wako wote, nimebaki mimi tu, na hapa wananitafuta na mimi waniue. Mungu akamwambia, nenda njia ya Dameski. Ukifika kule kwenye njia ya Dameski utakuta mtu mmoja anaitwa Elisha, mpake mafuta awe nabii badala yako. Na kuna mtu mwingine anaitwa Yehu, mpake mafuta yeye atakuwa mfalme. Alafu akiwa mfalme atakuja kuwaua watu wale ambao waliwaua manabii wangu. Kwa hiyo sasa kwenye hii kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 9, Mungu anamwelekeza, anamwambia, nawe utawapiga nyumba ya Ahabu bwana wako, ili nijilipize kisasi cha damu ya watumishi wangu manabii na damu ya watumishi wote wa Bwana mkononi mwa Yezebeli. Kwa anamwambia ye, wewe chukua upanga, ukienda kwenye nyumba ya Ahabu usiangalie mtoto au mkubwa, ua wote, nyumba nzima. Lengo ni nini? Walimwaga damu ya manabii isiyokuwa na hatia, walimwaga damu ya watumishi wangu. Kwa hiyo kuna wakati mwingine wewe kama mtu wa Mungu unaweza ukajikuta unapigwa mapigo, unakutana na mambo magumu kwenye maisha, hata hujui yameanzia wapi. Lakini kumbe kuna babu wa babu kule ambaye aliua damu isiyokuwa na hatia. Kuna mtu ambaye ametuma upanga wake uanze kuwafeka wote waliohusika na damu ya ndugu yao. Wewe unakuja kujikuta ni kweli upo, ni mjukuu wa nyumba ile, ni kweli umeokoka, lakini ule upanga uliotumwa umetumwa kwa mtu yeyote ambaye ana uhusiano na wale ambao waliua damu isiyokuwa na hatia. Kwa hiyo umwagaji wa damu, nguvu ya damu ni mbaya kiasi hicho ya kwamba inawezekana wewe mwenyewe unapitia baadhi ya matatizo hata uelewi yametoka wapi. Wala ukiambiwa ya kwamba na wewe unahusika, utakataa ya kwamba mimi ninahusikaje? Ninahusikaje na hayo? Unahusika kwa sababu damu ina uwezo wa kufuatilia hatua kwa hatua, kuangalia ni nani ambaye ndani yake anabeba damu au chembechembe za damu za familia ambayo tumeambiwa tuiangamize. Sasa usipojua utakuwa kwenye ufalme wa Mungu na unakiri maandiko. Hata imekuwa mtu akiwa katika Kristo Yesu amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yote yamekuwa mapya. Damu ya mzee bado imo ndani. Imeandikwa, akusamee maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote, au komboa uhai wako na kaburi. Damu ya babu bado imo ndani, haijawahi kusafishwa hiyo. Imeandikwa, ukiziungama dhambi zako, yeye ni mwaminifu na wa haki, akusamee maovu yako na kukuondolea dhambi yako yote. Damu ya babu bado imo ndani, kwa sababu kinachoangaliwa ni chembe chembe za damu ile iliyoko ndani, ambayo ni lazima ufike mahali useme, kuanzia leo, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninaamua kubadilisha damu yangu kwa namna ya rohoni. Damu ya Yesu Kristo yaanze kutembea kwenye uzao wangu, yaanze kutembea kwenye mwili wangu, yaanze kutembea kwa namna ya rohoni, na mwili uanze kurespond accordingly. Kwa sababu kuna watu tumeokoka lakini mambo yetu bado ya kienyeji, yani ya kijijini. Haleluya. Wakifa unaenda kukinga kichwa, unanyolewa nywele. Wakisema watoto wote njoni Disemba, na wewe uko pale umekinga miguu, na wewe unapewa kipande chako cha nyama, wakibugia, unajiungamanisha. Kumbe mababu ambao wanachinja hizi damu hizi ni kwa ajili ya kufunika funika maasi walioyafanya kule nyuma.
Sasa kama mtu wa Mungu ni lazima kufika mahali leo ujue, je, damu ya Yesu inanena mema kinyume na nini? Inanena mema kwa level gani? Mimi ninaiamini damu ya Yesu kwa kiasi gani? Inatenda kazi kwenye maisha yangu kwa kiasi gani? Ninaposema nikiwa ndani ya Kristo, niko ndani ya Kristo kwa kiasi gani? 20%, 40%, 60%, 80% au 100%? Jambo la tatu natakiwa kulijua kama mtu wa Mungu, damu ni alama au muhuri. Wakati Mungu anataka kuwatoa wana wa Israeli kule Misri, akasema atapita malaika kwenye nyumba zote, kwenye nchi nzima, atapita kwenye mji wote. Lakini wakati atakapokuwa anapita kwenye mji, kuna nyumba ambazo atakuta zina alama ya damu. Akikuta zina alama ya damu, haingii ndani, anapita pembeni, anapita juu. Ndio maana ya Pasaka, Passover, ya kwamba alikuwa anakuja akiona alama ya damu kwenye mlango, anapita juu, Passover, haingii ndani. Akikuta hakuna alama ya damu, hata kama ni Myahudi, anaingia ndani, anapiga mzaliwa wa kwanza. Hebu nenda pamoja na mimi kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 12. Kitabu cha Kutoka sura ya 12, ukifika pale nisikie amen. Nisikie tena amen kama umefika hapo. Kutoka sura ya 12. Na ile damu itakuwa ishara kwenu katika zile nyumba mtakazo kuwamo, nami nitakapoiona ile damu nitapita juu yenu, lisiwapate pigo lolote likawaharibu nitakapoipiga nchi ya Misri. Kwa hiyo ni hakika kabisa ya kwamba Mungu alikuwa amefanya agano na watu, lakini alama anayoitumia kutambua huo mkataba na agano alilofanya nao ni ile damu waliokuwa wamepaka kwenye milango ya nyumba zao. Kwa hiyo unajifunza ya kwamba damu inaweza ikawa alama itakayokuwa na kutambulisha, ikakutambulisha wewe. Yaani kuna watu kabisa kwenye ulimwengu wa roho wakikuangalia wanaona alama ya damu ulionayo wewe, wanajua wewe ni wa familia fulani. Wengine wamewekewa alama hizo za damu ya kwamba hiyo ndio alama yao, ili wale wanaosimamia mikataba, wanaosimamia maovu ya kupate, wakiona alama hiyo ya damu wanatekeleza ule mkataba juu yako. Kwa unaweza ukawa wewe upo mjini unaendelea tu na mambo yako, kumbe kuna mashetani yalishatumwa ya kuwinde na yalishaonyeshwa ya kwamba alama mtakayoiona juu yake ni alama ya damu hii ya namna hii, ni alama ya damu ya kuku, alama ya damu ya ng'ombe, alama ya damu ya binadamu, alama ya damu ya mtu iliyomwagwa miaka mingi ambayo hata wewe ulikuwa hujazaliwa lakini ilishamwagwa. Kwa hiyo walishajua tukiona alama ya namna hii juu ya huyu tunatakiwa kumshambulia. Ndio maana utafanya mambo mengi uwezavyo, mashambulizi yako pale. Utaomba kwa jina la Yesu, nakemea majini, nakemea mizimu, naivunja kwa damu ya mwana-kondoo, ninawasambaratisha. Kesho matatizo yako pale pale. Haleluya. Lakini kuna namna ya kuomba ya kwamba katika jina la Yesu, ile damu ya Yesu inenayo mema, ninaiagiza leo ipite ndani yangu, ipite kwenye uzao wangu, ipite kwenye generation. Anza kukagua kama kuna maneno yoyote yanayosimamiwa na damu za uovu, yafutike kwa jina la Yesu, kwa sababu mkataba wa damu huo unafutwa kwa kutumia damu. Alama za damu zinafutwa kwa kutumia damu. Kama unayo alama yoyote ya damu, ni lazima tuifute hiyo alama au tuifunike isionekane kwa kutumia damu ya Yesu.
Haleluya. Kama kuna mtu ananielewa sema amen. Alama ya damu. Leo nataka mtu mmoja aombe. Maombi yetu yote, futa mikataba ya damu juu ya maisha yako. Futa manuizo ya damu. Futa maneno yanayonenwa na damu. Damu za wanyama, damu za wanadamu, damu zilizomwagika, damu ambazo hazina hatia. Zimemwagwa damu. Lakini watu wengine wanapata tu hatia kwenye maisha. Siku moja nikakutana na mama mmoja. Akaniambia, mchungaji, nina hatia kubwa sana maishani mwangu. Nikamwambia tatizo ni nini? Akaanza kulia sana. Anasema alivyokuwa shuleni alipata mimba, lakini alikuwa anapenda sana kusoma. Kwa hiyo alipopata ile mimba akaamua kuitoa ile mimba. Sasa alipotoa ile mimba alipata, akaona damu ile, na ilikuwa changa, yani huwezi kujua hata kama ni mtoto, kwa sababu kimsingi mimba ikiwa na miezi miwili kabla haijafikisha miezi mitatu unaona damu damu tu. Lakini anasema baadaye alipoolewa, bahati mbaya amekaa kwenye ndoa mwaka wa 3 hajapata mtoto. Kwa kila wakati akiwaza nipate mtoto, ile damu inakuja, anakuwa anaiona kana kwamba ametoa ile mimba jana. Kwa hiyo ile damu ipo tu, yani inakuwa inanena tu kila wakati, yani kila wakati, kila wakati inakuwepo tu, anakuwa anaiona. Kwa mimi nikamwambia jambo la kwanza la kufanya ni lazima tuifunike ile damu ya kwanza uliyoimwaga kwa kutumia damu ya Yesu, ili usio anaiona ufike mahali hata kama shetani anataka kukuonyesha agongane na damu ya Yesu imefunika ile. Atakapokuwa anakuletea yale maneno, badala yako sikie maneno ya Yesu yakiwa yananena mema juu yako, yakiwa yamenena msamaha juu yako. Baada ya kuanza hivyo kukiri na kutubu kwa muda, baadaye akapata mimba akazaa. Kwa hiyo nakuta ya kwamba ile saikolojia, ile damu iliyomwagika ile ya kutolewa kwa mimba yake ya kwanza ilikuwa imeingia ndani yake, inamfanya hata jinsi mwili wake unavyofanya kazi umebadilika. Kwa hiyo kafara za damu zina hatari, zinaweza zikakubadilisha hata namna ya kuwaza. Zina hatari, zinabadilisha hata jinsi mwili wako unavyofanya kazi. Zina hatari, zinakubadilisha hata jinsi unavyoona mambo na kuyahukumu na kuyapa majina yake, kuyaweka kwenye makundi makundi na kuyapa majina yake. Mtazamo wako unabadilika kabisa. Kafara ya damu. Kwa siku hii ya leo ni siku ambayo nataka kila mtu uombe kwa bidii. Damu ya Yesu ilitolewa kama damu ya kuhani mkuu ambayo yenyewe inanena mema kuliko damu za wanyama. Inanena mema kuliko damu ya Habili. Alisema inanena mema kuliko damu ya Habili kwa sababu alikuwa anataka tu achukue damu za wanadamu alafu ailinganishe na damu ya Yesu. Anasema yenyewe inanena mema kuliko damu ya Habili. Damu ya Habili haikuwa inanena mema, ilikuwa inaomba ilipiziwe kisasi, ilikuwa inalia. Mungu anamwambia, nasikia damu ya ndugu yako inanililia kwenye ardhi uliyoimwaga. Na damu ya Habili hiyo inanena laana ya kwamba ardhi imelaaniwa kwa sababu ya damu iliyomwagika. Kwa hiyo mambo yote aliyokuwa anayafanya Kaini baada ya kuimwaga damu ya ndugu yake, yote yote yanaongozwa na kile damu ya Habili inasema. Watoto waliozaliwa na Kaini wote na wenyewe wanaishi kulingana Na damu ya Habili inasema nini? Kwa sababu ile laana aliyopewa ilipita ikatoka kwake ikaenda kwa watoto wake na wazao wake wote. Kwa unakuta kwamba damu imemwagwa na mtu mmoja inakuja inaathiri watu wote vizazi na vizazi. Ndio maana maandiko yanatuambia kwa kuwa dhambi iliingia ulimwenguni kwa mtu mmoja, na msamaha wa dhambi pia ulikuja duniani kwa mtu mmoja. Kwa hiyo kama kuna mkataba wowote wa damu, ni lazima huo mkataba ufutwe kwa kutumia damu ambayo ni kuu zaidi, ufutwe kwa damu inayonena mema zaidi. Kwa hiyo kama kuna maneno yoyote ambayo yako angani, mengine yametimizwa, leo tunakwenda kuyafuta kwa damu ya Yesu Kristo inenayo mema. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo yale mambo ambayo nimekuambia matatu ya kwamba damu ina uwezo wa kusema, ni lazima tunyamazishe kila damu. Lakini jambo la pili, damu ina uwezo wa kufuatilia. Inafuatilia mtu, inafuatilia kizazi, inafuatilia ukoo, inafuatilia mtu baada ya mtu, inafuatilia watoto wake, wajukuu wake, vitukuu, vilembwe, inafuatilia kizazi baada ya kizazi. Kwa hiyo leo tukaikomesha hiyo damu inayofuatilia ukoo wako, inayofuatilia watoto wako. Alafu cha tatu, unaenda kufuta alama zote za damu. Unazifutaje? Unazifuta kwa kutumia damu ya Yesu Kristo, damu ya kuhani mkuu. Kama kuna mtu ananielewa nisikie amen. Kama kuna mtu yuko tayari kuomba nisikie amen. Leo ni siku ya kufuta alama. Leo ni siku ya kunyamazisha sauti za damu. Leo ni siku ya kufunja, vunja kabisa ule mnyororo. Mnyororo unafuatilia, unafuatilia. Unawaza waliotenda dhambi walishakufa, wameondoka, waondoke zao na damu zao. Mimi leo, mimi ninavaa ndani yangu chapa za Kristo, ninaivaa ndani yangu damu ya Yesu Kristo, ninaachana na damu yao kwa jina la Yesu. Kwa hiyo kuna namna ya kukata ule mnyororo. Kata ile chain inayofuatilia, yanyamazishe maneno yote ambayo damu mbalimbali zinanena. Kama ni damu za wanyama, nyamazisha hiyo. Kama ni damu za ndege, nyamazisha. Kama ni damu za wanadamu, nyamazisha. Alafu unaileta damu ya Yesu Kristo kwenye familia yako, unaileta damu ya Yesu Kristo kwenye maisha yako, unaileta damu ya Yesu Kristo kwenye mambo yako. Hebu mshangilie Bwana Yesu Kristo aliye kuhani mkuu, ambaye damu yake inanena mema kuliko damu ya Habili. Haleluya. Hebu simama pale ulipo, nataka tuombe. Mikataba ya damu. Leo nataka kila mtu uvunje mikataba ya damu. Yale maneno yanayonenwa kwa sababu ya damu iliyomwagika, damu inayosimamia mikataba, leo unakwenda kuinyamazisha. Kila kinywa kinachonena uovu lazima kinyamaze kimya kwa jina la Yesu. Damu, damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanitakasa.
Inanitakasa,
Damu ya Yesu inanitakasa.
inanita damu ya Yesu inanena mema.
Inanena mema.
Damu ya Yesu inanena mema.
Inanena mema.
Oh, damu ya Mwokozi Yesu inanena mema.
Inanena mema.
Damu ya Yesu inanena mema.
Oratamahataraboshida. Inanena mema.
Damu inanena mema.
Inanena mema.
Inanena
Umefumba macho yako na kuinamisha kichwa chako, sema: Baba, katika jina la Yesu. Rudia tena, sema: Baba, katika jina la Yesu, ninaomba msamaha kwa dhambi nilizofanya kwa kufanya mikataba na mashetani kwa kujua au bila kujua. Ikiwa nilishiriki au kushirikishwa kwa namna ya rohoni au kwa namna ya mwilini kumwaga damu ya mtu asiye na hatia katika madhabahu yoyote, katika madhabahu za kidini, kwa damu ya Yesu, leo ninaomba unisamehe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila damu inayonena mabaya juu yangu au juu ya uzao wangu au juu ya maisha yangu au juu ya ndoa yangu, juu ya kazi yangu, juu ya familia yangu, juu ya ndoa yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ninaomba unitenge na damu hiyo kuanzia leo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ninaomba unitenge na kila aina za damu zinazonena maovu juu yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kwa maana imeandikwa, wewe Mungu una rehemu maelfu elfu wakupendao na kuzishika amri zako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kuanzia leo ninakataa kusimama, ninakataa kuzifuata njia za kishetani katika jina la Yesu. Tena tena, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninakataa kuhesabiwa pamoja na wote waliomwaga damu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninakataa kuhesabiwa katika ukoo wa watu waliomwaga damu isiyo na hatia. Ninakataa kuhesabiwa pamoja na watu waliofungwa katika vifungo vya damu. Ninakataa kuwa sehemu ya watu walio kwenye mikataba ya damu. Kuanzia leo ninajitoa kwenye mikataba, ninajitoa kwenye vifungo, ninajitoa kwenye makubaliano ya kifamilia yanayotumia damu kama alama ya utekelezaji, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Leo ninajitenga na mikataba ya damu za kila aina, mikataba ya damu za ndege, mikataba ya damu za wanyama, mikataba ya damu za watoto wachanga, mikataba ya damu za watu wazima. Leo kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu ninajitenga na mikataba yote ya damu iliyofanyika miaka mingi iliyopita, iliyofanyika na wazazi wangu, iliyofanyika na ndugu zangu, iliyofanyika kwenye damu ya ukoo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Leo ninajitoa, ninajitoa, ninajitenga na damu yao, kwa maana imeandikwa, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yote Yamekuwa mapya. Kuanzia leo, kuanzia leo, maneno ya uovu yaliyonenwa yanayosimamiwa na mikataba ya damu, leo kwa jina la Yesu ninayafuata kwenye ulimwengu wa roho, ninayafuta kwa damu ya Yesu, ninayafuta kwa damu ya Yesu, ninayafuta kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninanyamazisha kila sauti ya damu inayosikika kwenye ulimwengu wa roho ikinena mabaya juu yangu na familia yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Damu iliyomwagika kwenye madhabahu ya kishetani inayozungumza magonjwa, inayozungumza mikosi, inayozungumza balaa, inayozungumza kukataliwa, inayozungumza kushindwa, inayozungumza kuachwa kwenye ndoa, inayozungumza umaskini, inayozungumza kushindwa shuleni, inayozungumza kuharibika kwa biashara, inayozungumza kushindwa kwenye huduma, inayozungumza maovu, leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninainyamazisha kila damu, ninainyamazisha, ninainyamazisha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Damu za wanyama zinazonena mabaya juu yangu ninazinyamazisha. Damu za wadudu zinazonena mabaya juu yangu ninazinyamazisha. Damu za ndege zinazonena mabaya juu yangu ninazinyamazisha, ninazinyamazisha. Damu za binadamu zinazonena mabaya juu yangu ninazinyamazisha. Anza kunyamazisha kila damu, anza kuzisemesha, zisemesha kwa damu ya Yesu Kristo, zinyamazishe, nyamazisha kwa damu ya mwanakondoo, na nyamazisha kila damu, na nyamazisha kwa jina la Yesu. Ikarapata mashandoro.
Kwa jina la Yesu Kristo, lenema kapa leto shekepirikata leto shapa lenema kapa lenema kapa lendokosapa lenema kapa, kila damu iliyotolewa lenema kapa na mama ikafunga hatua, ikafunga ikamandekepe maisha, ikafunga uzao, ikafunga kibali, ikafunga huduma lendokosapa leo kwa damu ya Yesu Kristo, shanda mama kapa yamundrukapa yandrukapa nama enema kapa nama ikamandrika penama ndruka panama mandrama iamndruka penama yandama kaperere kapa lendokoseke penama imundruka panama kwa mani mindiko na akamshinda shetani kwa damu ya mwana-kondoo na kwa neno shuhuda endekepere tosheteteka ekepirika enema kapenama ikamandama kapa enema kapa endokosapa enema kapa yandruka panama enema kapanama yandruka panama yandrusekepe imundruka panama yandruka panama enema kapanama ikepenama imando kapa yanama sekepi kamandekepe na nyamazisha damu zote zilizotolewa endekepelekapa kufunga hatua ekepelekapa kwa damu Yesu na nyamazisha damu zote zilizotolewa kufunga hatima kwa jina Yesu shandokapa shendekepenama ikamandakapa endokosapa enemakapa yandrukapanama shandrukapa shendokosapa shandrukapa shenemakapa shandokosapa ekepirika endokopo shandamakapa shandoko
Hebu anza kuwapiga wachawi na waganga wa kienyeji wote ambao wanatumia damu kwa ajili ya kufukiza.
Sapa enema kapa, achia uzao, achia hatua, achia familia, achia biashara, achia ndoa, achia wito, achia huduma kwa jina Yesu, kwa jina Yesu. Shaka panama shendeke pelekapa enema kapa endokosapa enema kapa enema kapa shando kapa enema kapa yandruka panama ikamandekepe etoshapa ekepirima atoshekepe Enemakapa, na shambulia, na shambulia, ekepenama, endokapa, etosapa, enemakapa, ekosikapa, enemakapa, endokosapa, enemakapa, etoshekepe, enemakapa, yandrukapa, yandokosapa, yandrukapa, enemakapa nama, imanamakapa, imanamakapa, imandokapa, etokosapa, enemakapa, ekepenama, ikamanirikapa, ikamandrobo, ikamandekepe, yandokosapa, enemakapa, endekapa, endekapa, endokosapa, ekepenama, ikamanamama, ikamandaba, ikapa, ekeperema, ekosapa, enekapa, kila mitego yao nashambulia, ekeperema, njia zao nashambulia, ekeperema.
Kila damu iliyomwagwa na waganga wa kienyeji ambayo inanena leo, nainyamazisha, nainyamazisha kwa damu ya mwana-kondoo, nainyamazisha kwa jina la Yesu, nainyamazisha. Nyamaza, nyamaza, nyamaza kimya kwa damu ya mwana-kondoo, na kunyamazisha rabasandara, na kunyamazisha, na kunyamazisha, nainyamazisha kila damu, nainyamazisha, nainyamazisha. Hebu anza kufuta alama za damu zilizowekwa juu yako, juu ya maisha yako, juu ya watoto wako, juu ya ukoo wako, juu ya wazao wako. Alama za damu zilizowekwa na waganga wa kienyeji, zilizowekwa kwa damu ya mwana kondoo, anza kuzifuta zile alama, anza kuzifuta, futa kwa bidii kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Anza kuzifuta alama hizo, zifuta kwa jina la Yesu. Nafuta kila alama ya damu, nafuta alama za damu, alama za damu zilizowekwa, alama za damu zilizowekwa kwenye nyumba, alama za damu zilizowekwa kwenye njia, alama mateso katika maisha yangu ninaisambaratisha kwa damu ya mwanakondoo. Sitateswa tena na mashetani, maana mwilini mwangu nimezichukua chapa zake Kristo. Sema, mwilini mwangu nimezichukua chapa zake Kristo zinazofuta kila chapa za damu, kila chapa za kichawi, kila chapa za waganga, kila chapa za damu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Magonjwa ya aina yoyote, magonjwa ya miguu, magonjwa ya tumbo, magonjwa ya tumbo, magonjwa ya ngozi, magonjwa ya mifupa, magonjwa ya damu, magonjwa ya ini, magonjwa ya kibofu, magonjwa ya kila aina, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kila magonjwa yaliyotiwa nguvu na kafara za kichawi leo ninayaondoa kwa damu ya Yesu, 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 ninayaondoa kwa damu ya Yesu. Magonjwa ya kila aina ninayaondoa kwa jina la Yesu. Naondoa magonjwa ya tumbo, naondoa magonjwa ya kifua, naondoa magonjwa ya miguu, naondoa magonjwa ya ini, magonjwa ya kansa, magonjwa ya baridi, magonjwa ya joto, ninayaondoa. Magonjwa yanayosababishwa na bakteria kwa damu ya Yesu ninayaondoa na kuponda na kuponda kwa jina la Yesu. Ikaraba shandara barekara eriapataraba shandara indoraba shandalele indaraba shekelele burikalala ederebo shekelele. Uliyetengeneza mikataba ya damu ili kwamba mwanamke huyo akimbie, akimbie, akimbie watoto wake, akimbie nyumba yake kwa damu ya mwana kondoo. Ikarapata mama na kuponda wewe mganga, na iponda kafara yako, ninaiunguza kwa moto, naiunguza kwa moto, naiunguza kwa moto. Ikaraba shandara barendere inderebo shikalala barendere hata mchukua mwanaume huyo, hata mchukua mume wake, hata mchukua mume wake, kwa sababu kafara yake leo imeishia hapa, imeishia hapa. Nimeinyamazisha kafara hiyo, nimeinyamazisha kafara inayonena nguo zenye damu zile ambazo zimehifadhiwa kuwa ushuhuda, leo ninazichoma, nazichoma moto kwa jina la Yesu, nazichoma moto kwa damu ya mwana kondoo. Rakapata mashendere hirokota ya mashendere bushikalala. Yule mwanamume aliyeshikiliwa Ameshikiliwa na mwanamke mwingine kwa sababu yeye alienda kwa waganga akatoa kafara ya mbuzi, na anafikiri ya kwamba amemweza kwa sababu ya kafara ile ya damu, na sehemu ya damu ile mwanaume akapakwa ili kwamba yule mke wake wa kwanza akimwona asimwamini, amkatae, amchukie. Leo kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, mwanamke yeyote aliyekwenda kwa waganga kwa lengo la kumloga mume wa mtu, kwa lengo la kuloga mke wa mtu, leo kwa jina la Yesu, yeye na mganga wake, yeye na mchawi wake, ninawachanganya pamoja, ninawaponda kichwa, ninawaponda kwa jina la Yesu, ninawaponda kwa jina la Yesu, ninawaponda kwa jina la Yesu, ninawaponda kwa jina la Yesu. Kafara iliyofanyika ambayo inasababisha wanawake wajisikie kuacha ndoa zao ili wale waliofanya kafara waingie. Leo kwa jina la Yesu ninazibomoa hizo kafara, ninazivunja kila kafara za damu. Kafara ya damu iliyofanyika kwa mwanamke huyo, kafara ya damu kwa mwanaume huyo, kafara ya damu kwa mtoto, kafara ya damu kwenye ndoa, kafara ya damu kazini, kafara ya damu kwenye biashara, kafara ya damu kwenye mashamba. Kwa damu ya Yesu Kristo ninaifuta kafara, ninazifuta kafara, ninazifuta kwa jina la Yesu, ninazifuta kwa damu ya mwanakondoo. Magonjwa ya kila aina yaliyoingia kwa sababu ya kafara, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Magonjwa yanayosababishwa na kafara, magonjwa yanayosababishwa na maneno, magonjwa yanayosababishwa na mikataba, katika jina la Yesu. Leo ninayavunja magonjwa haya, ninayaondoa kwa jina la Yesu, ninayaondoa kwa jina la Yesu. Achia tumbo lake, mwache leo. Kila namna ya kafara ya damu iliyofanyika, kila aina ya kafara ya damu, kila aina ya kafara ya damu, leo ninaivunja, ninaipasua vipande vipande katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ng'oka, mwache, mwache huyu, una nafasi juu ya maisha yake. Ng'oka, mwache, ng'oka kwa jina la Yesu. Uruhusiwi kukaa ndani yake, uruhusiwi. Ninaiunguza ile damu, ninaiunguza damu ile, ninaiyeyusha kwa moto katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ng'oka, mwache. Ninamtenga huyu, ninamtenga na kila kafara, ninamtenga na kila mkataba, ninamtenga na kila maneno, ninamtenga na kila madhabahu katika jina la Yesu. Ninamtenga huyu na madhabahu za uovu. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kila manuizo, Kila mikataba, kila mkataba ninaapisha, ninamwapisha kila pepo unaizo, kila alama, alama za damu juu ya maisha yake nazifuta kwa jina la Yesu. Ninafuta kila mkataba, mikataba ya maneno, mikataba ya kafara, mikataba ya damu, ninaifuta kwa damu ya mwanakondoo. Haitatenda kazi juu yake wala juu ya wazao wake wala juu ya wale watakaozaliwa naye. Kuanzia leo huna lolote juu yake. Pepo yoyote uliyeingia ndani yake kwa sababu ya mkataba wa aina yoyote, ninakuapisha, ninakulaani, ninakuhamisha kwenye maisha yake, usikae kwake tena kwa jina la Yesu.
Wastahili,
Amen. Amen. Sema nimeshinda leo. Nimewashinda leo. Nimewashinda leo kwa jina la Yesu. Amen. Hebu ongeza makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu. Tumtolee Mungu.